Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko ni kwenye mitandao ya kijamii. Nimekwambia Mange Kimambi ameamua kulivalia njuga kweli kweli hili swala la Diamond Platnumz bwana kuambiwa bwana kwamba ana copy. Ana copy na kupesti nyimbo za Kinigeria. Mange Kimambi ameamua kulivalia njuga kweli kweli. Japo ndo hivyo, Diamond Platnumz yeye kashasema kwamba mniache, wengine wakisample mnawaita magenius, ila mimi nikisample mnaniita, mnasema nimekopi. Kwamba wengine wakifanya mnasema wamesample, ni magenius, ni manini. Lakini mimi nikifanya mnasema nimekopi, sijui nini nini, nyo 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 nyo. Diamond bwana Mswahili kweli kweli. Sasa hapa Mange Kimambi amemposti Burna Boy. Mange Kimambi bwana, anaendelea tu na hizi story jamani. Amemposti Burna Boy alafu anakuja na kusema Boma Liwanza, free education, American spirit. Endelea kurest in peace Lekibamias. Anasema sasa ni hivi, naona timu Wasafi wanasema mbona Burna Boy ana copy. Da, mpaka huruma kuanza kuelewesha jamani, mpaka huruma kuanza kuelimisha. Okay, sawa. Anasema mpaka huruma jamani, hawa WCB kuanza kuelimisha. Jamani, Burna Boy anafanya sampling, ni vitu viwili tofauti. Burna Boy hata kwenye credits za albamu yake amewataja kwa majina kabisa wamiliki binafsi wa hizo nyimbo. Pitieni nyimbo zote za Burna Boy kwenye credits, huwa anaandika waandishi halisi wa nyimbo. That means ni kwamba amekubaliana nao na ameingia nao mkataba wa kuwalipa pesa. Sampling hufanyika kwa wasanii duniani, dunia nzima. Hata Beyonce kashafanya sampling, ila naye pia huwa anatoa credits. Tena hata interview zake sometimes waga anasema kabisa fulani aliniinspire kwenye hii nyimbo na nilipoongea naye alifurahia sana kuwa anataka kutumia nyimbo yake. Na akasema hivyo kwamba, na akisema hivyo it means mwenye nyimbo kashalipwa chake, na ndio maana huwezi sikia Beyonce au Burna Boy wameandikwa sehemu kuwa wameiba nyimbo ya mtu. Jamani, album ya Burna Boy mwisho amekuwa kwamba mwisho imekuwa produced na P Diddy. Huyu jamaa anajua sheria za hatimiliki Marekani zilivyo kali. Hauwezi kabisa kumtengenezea Burna Boy nyimbo ya wizi. Tatizo Diamond Platnumz hafanyi sampling. Yeye anatoa nyimbo kama vile yake. Hatoi credits. Hawataji wenye hatimiliki. Anajifanya yeye ndo kaandika na ni kazi yake binafsi, kwamba ni kazi yake binafsi. Then anakuja kutambia wabongo kuwa akatoa nyimbo kali, kumbe ni jasho la mtu mwingine. Ila kuna siku atafikishwa mahakamani tu. Nawaambieni kuna siku mahakama itatoa judgment ya mabilioni. Anasema kwa hizi tu nyimbo ambazo kashazitoa sasa hivi, kwa kwamba sasa hivi ikitokea law firm moja Tanzania ikaamua kuwa represent wanamuziki wote wa Nigeria ambao kashaiba kazi zao na kupeleka kesi mahakamani, Diamond Platnumz atafilisiwa. Ni vile tu hajatokea mwanasheria mmoja Tanzania akawastua hawa wa Nigeria kuwa kuna kuwa wanaweza kwamba wanaweza kuwapatia kwamba anaweza kuwapatia judgment ya mabilioni. Anasema ni vile tu hakuna mwanasheria Tanzania akaona hii fursa. Jamani, Watanzania tusiende kujionesha huko jinsi elimu yetu Bongo ilivyo zero. Tujifichie aibu yetu. Anasema yani mtu anaandika kabisa, ana comment kwa wa Nigeria, mbona Burna Boy amekopi? Basi bwana, mimi wacha nisiongee sana mengi, case closed. So huu ulikuwa ni ujumbe wa Mange Kimambi mwingine. So jamaa Mange Kimambi naona amelivalia njuga kweli kweli ile swala, anaandika vitu mbalimbali na nini. So ya, na mimi nimekwambia sichoki bwana kwa kusogezea. Yakaja akasema nyie leo wanaija wamejua kutuchamba wabongo. Eti kuna mtu kaandika kwenye comment Nigeria adago to school, kwamba adago to school, Diamond Platnumz at the inter school. Anasema anakojoa in Mange's voice.
Akaja akasema mwingine kaandika not all diamonds are real, some are fake. Nimelia kwa uchungu. Akaja akasema shida wa bongo hawaelewi hivi vitu, tunajua tu kukopi na kupaste basi. Kwa sasa kwamba ametoa shuu kimya, hamjasema ametoa Zuena. Kwamba ametoa shuu kimya hamjasema, ametoa Zuena hamjasema, ametoa Yatapita hamjasema. Zote hizo hamjapata sehemu alizoiba. Anasema hii enjoy imewazidi kuwachoma wivu wivu tu. Unadhani hawa wa Nigeria wanafurahi kusikia hit song kama hizo? Nyie kazi yenu kelele tu. Anasema kwamba hapa sasa ndo tunafurahi, watu tuna enjoy. Kwa kwamba kwa hiyo tofauti sio kukopi tena. Kwa hiyo tofauti sio kukopi tena, ni kutoa credits kwa mwanzilishi, sio? Anasema huna jipya bwana we, kojo kalale Mange Kimambi. Anasema kwamba ulishindwa kipindi kile kumwangusha Mondi, utaweza kweli kwa sasa hivi kashakuwa kisiki cha mpingo. Mwingine pia akaja akasema wana muziki kuiba nyimbo ni kawaida sana. Tena mega stars wakubwa kama Beyonce, wimbo wa Beyonce Baby Boy aliiba kutoka kwa mwanamuziki aitwaye Jennifer Amo, ule wimbo If I Were a Boy kwamba aliiba toka kwa BC Jean. Anasema kwamba Kanye West aliiba kutoka kwa huyo anaitwa Mongola aitwaye Preza na akalipwa dola 10,000. So ni kitu kipo na uhakika kabisa wapopo hao wanaiba, sio Diamond tu. Akaja akasema sasa hao walioibiwa hizo nyimbo na Diamond Platnumz, wewe unaona wapi wanalalamika? Asake, Wizkid, Spyro na hao mashabiki ndio wana kwamba au hao mashabiki tu ndio wanalalamika. Hebu punguza ujuaji Mange Kimambi bwana. Sio lazima mtu ukikopi utoe credit public. Wengine walishalipwa ndio maana wapo kimya.